Watu ya kwamba Yesu amekaribia. Yesu amekaribia kuja na huo ni uhalisia. Sasa vile ambavyo amekaribia, inawezekana sisi wenyewe hatuja estimate vizuri kwa sababu bado tunapenda maisha ya ulimwengu, ndio maana tunaweza tukadhania kwamba hatujawa na uwajibu huo. Hebu tuangalie katika Nuru kwa Kanisa. Enyi majirani zenu na kuwaonyesha kuwa mnajali wokovu wa roho zao. Anasema amsheni nguvu zote za kiroho zifanye kazi. Nguvu zote za kiroho zifanye kazi. Waambieni mnaowaamkia ya kwamba mwisho wa yote umekaribia. Hebu wewe ukiwa ni Mkristo kweli na mtumishi katika Bwana, angalia kazi ambayo ipo. Yaani yule ambaye wewe unaamkiana naye ulipaswa kumwambia kuhusiana na habari njema ya wokovu. Hivi hii stage tumefikia kweli? Ndio naona wakati mwingine kumekuwako tu vicheko ambavyo havina maana. Watu tukizidi kuongea na simu, basi tunaongea tu mambo ambayo wakati mwingine ya mzaa, wakati mwingine ni ya mzaa na vicheko ambavyo havina maana, ambavyo pia katika neno la Mungu vimeweza kukemewa kabisa. Ndio maana tuone katika gogo hili la tano kwanza kitu kimoja hapo cha msingi sana katika ukurasa wa 875, 887, ukurasa wa 887, 387. Paragrafu ya kwanza anasema hivi, sikiliza hapo ukioanisha na ile kitabu cha Nuru kwa Kanisa. Anasema sababu inayofanya kusiwepo na bidii ya kidini na upendo wa dhati kati ya mmoja na mwingine kanisani ni kwamba roho ya umishonari imekufa. Kwa hivyo hiyo ni kazi sehemu ya kwanza, kwamba roho ya umishonari imekufa. Wewe utashangaa ndugu zangu, katika kila sabato watu wanakuwa wakifika, lakini katika kupeleka taarifa ya kazi inakuwa wengine hawajapeleka kabisa, wengine wamepeleka ni nusu. Unaona, na wengine wanasema tu ni mmoja au wawili. Sasa wawili siku zimekuwa sita zote kweli, ukichukua kwa kila mmoja, ukirudi katika nukuu ya Nuru kwa Kanisa kurasa wa 72 kwamba sasa kila unayesalimiana naye, sasa kama ni mmoja au wawili au hata kama ni 10, sasa kwa 10 kwa mujibu wa ile nukuu utakuwa umetembelea wangapi au umeongea na wangapi kuhusiana na uzima wa milele? Ikiwa kila unayesalimiana naye ungeweza kumwambia, ungeongea na wangapi? Ndio unaona kuna wakati ukiweza kufanya kazi ya Mungu kabisa unaweza ukasahau hata idadi. Unaweza ukasahau hata idadi. Sasa ukiweza kuhesabu idadi hiyo ni hatari. Ujio wa Kristo, tunaendelea na hiyo nukuu. Ujio wa Kristo unasemwa kwa kiasi kidogo sana, ambao hapo zamani ndio ilikuwa mada ya fikra na mazungumzo. Kwa hivyo zamani ilikuwa ni mada ya mazungumzo. Tunaangalia katika gombo la 4, Testimony to the Churches, ukurasa wa 408, paragrafu ya kwanza. Mama White anaongelea mtu mmoja hapa ambaye atakuwa ni mfano mzuri kabisa. Tusikilize. Anasema, ndugu A, umepoteza muda katika usingizi ambao badala ya kuwa muhimu kwa ajili ya afya yako umekuwa na madhara. Saa za thamani ulizopoteza pasipo kufanya lolote jema kwa ajili yako na au kwa yeyote yule zitasimama dhidi yako katika kitabu cha mbinguni. Kwa hivi vile ule muda unavyotumika, ndugu zangu, hata katika kulala tu, kuna wale wanalala wanapitiliza wakati. Hapo utatumika huo wakati, kila sekunde imepimwa. Sasa huo muda ndugu zangu, ni vyema kuweza huo muda ambao ungelala hata kama ni nusu saa, ungeongea na wangapi kwa ajili ya neema ya Mungu, kwa ajili ya kuwa Yesu anakuja mara ya pili. Ni muda huo hautoshi, maana dakika moja katika muktadha wa kusalimiana ungeweza kusalimiana na watu watatu. Sasa hao watatu ungewaambia kuhusiana na neno la Mungu, si kulala. Ni hatari ndugu zangu, ni hatari sana tuliopo sasa. Tunatakiwa tuweze kujua kazi tulionayo na kuweza kurudi katika muktadha ambao Mungu anasema, katika muktadha ambao Mungu anasema katika ukurasa wa 412, hii Testimony to the Church, gombo la 5. Masaa angavu ya asubuhi, masaa angavu ya asubuhi yanapotezwa na wengi wawapo kitandani. Saa hizi za thamani zikipotea hazirudi tena. Kumbuka tunatakiwa tuweze kukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Zimepotea kwa wakati huo na kwa ajili ya umilele.